Mungu anatenda vitu vingi zaidi.
Cha kwanza kabisa hii nyimbo ya Na Enjoy ina story yake kubwa sana. Kama nilivyozungumza historia kidogo hapo nyuma kwamba nilikuwa naimba muziki wa secular hapo nyuma. Lakini sasa nilivyo transition kuja kwenye muziki wa gospel, kuna mambo mengi hapo katikati ambapo alijitokeza. Unajua, kwanza kabisa mimi mamangu alikuwa licha kuimba muziki, alikuwa na yeye alichokuwa analinda, alikuwa analinda zaidi, alikuwa analinda kipaji. Ushaelewa? Lakini sasa hakusimama ile sasa kufoka kwa nguvu kwamba achana na kuimba muziki wa dunia. Japo kwa alikuwa anashauri kwamba imba muziki wa gospel kwa sababu mamangu ameshika sana dini. Kwa hiyo alikuwa anapenda sana niimbe muziki wa gospel. Kwa hiyo sasa mambo mengi katikati ambayo yalikuwa yamejitokeza hapo, nilikuja kupata changamoto moja hivi, japo sio kwamba naweza kusema moja kwa moja ndio nilipelekea niimbe muziki huo wa Injili, lakini nishawahi kupata changamoto moja, nilipata kama ni shock hivi, sijui kama ni shock, sijui kuumwa, sijui ilikuwaje. Nakumbuka nililazwa pale hospitali ya rufaa Amana pale. Umeelewa?
Ndio.
Kwa siku mbili ambazo nilikuwa sina ufahamu, sitambui chochote, siri, sifanyaje. Kwa hiyo unajua ukipitia mapito kama hayo, ukirudi kwenye hali ya kawaida lazima uwe na maswali mengi sana. Kwa hiyo kuna kipindi nikaanza sasa kumwomba Mwenyezi Mungu anipe majibu juu ya kile ambacho kilikuwa kimejitokeza, kwa sababu ni hali nilikuwa sina fahamu zozote ndani ya hizo siku tatu. Kwa hiyo nijue nini ambacho kinatokea. Kwa hiyo nilipata majibu kwamba Mungu alinipa tu taarifa, bwana, ulipokuwa hapo ulikuwa mahala sahihi na salama kabisa, ulikuwa unapitishwa tu mahala fulani.
Ndio.
Kwa hiyo nikasema sasa kwa nini nisienjoy kama nimeweza kupitia changamoto hiyo, lakini nikaritani tena kuendelea kusurvive. Umeona?
Mimi niko na swali kidogo nataka nikuulize.
Naam.
Ni kwa nini wanadamu wengi mpaka wapate kitu fulani hivi ndo wanamkumbuka Mungu?
Mpaka wapitie shida fulani.
Wapitie shida, lakini wakiwa na furaha na afya bora, hata ukiamka asubuhi wakumbuka kumkumbuka Mungu. Hiyo unaizungumziaje? Kwa hiyo kama wewe, na wewe umesema kwamba ulipokosa fahamu siku mbili, ulivyorudi kwenye hali yako ya kawaida ndio ukaanza kumuomba Mungu. Kwa hiyo hapa nyuma ulikuwa umuombi Mwenyezi Mungu?
Hapana, nimezungumza kwenye hii nyimbo ya Na Enjoy, historia ya wimbo wa Na Enjoy, lakini haimaanishi kwamba ndo starting point nilivyobadilika kuimba kwenye muziki wa gospel. Hapana. Nilikuwa tayari transition nishai change. Lakini huu wimbo wa Na Enjoy kwa sababu na nyimbo nyingine pia za nyuma ya Na Enjoy. Kwa hiyo huu wimbo wa Na Enjoy ulikuwa umeleta hamasa kutokana na hali ambayo nilikuwa nimepitia hicho kipindi. Na ulivyouliza swali kwamba kwa nini watu wengi ambao wanamkumbuka Mungu kipindi ambacho wamepita kwenye changamoto kubwa. Unajua bwana, katika huu ulimwengu, yani hata wewe mwenyewe utakuwa ni shuhuda. Ushaelewa? Watu wengi wa kidunia ni wengi kuliko watu ambao wanamfuata Mungu.
Yeah.
Na njia ya kwenda kwa Mungu ni njia ambayo ni nyembamba kuliko njia ya kwenda kwenye upotevuni. Ushanielewa?
Yeah.
That's why unakuta watu wengi ambao wanakuja kwa Mungu ni miongoni mwa, yani ni wachache miongoni mwa wale wengi. Ndio maana sasa hivi ukienda hata makanisani utakuta watu wengi, mshanielewa, ni wenye shida, sio wale ambao wamefanya, yani wale ambao wanaisikiliza sauti ya Mungu kumtii. Kwa hiyo kwenye mazingira kama hayo, watu wanadamu ni mwanadamu tuseme nature yake ni kama ni msahaulifu sana. Mshanielewa? Yaani anajua kabisa kwamba Mungu ndo alionifanya niwepo hapa. Lakini kuna wakati tu anajichetua anapotea kwenye hiyo njia. Lakini akishajua kwamba kumbe mimi njia yangu ni hii hapa, ndo anarudi sasa kwa Mungu. Umeona?
Sawa. Mimi nimependa tu mashairi yake yale pale
Ndio maana
Okay.
tu aliposema kwamba nimekuja hapa duniani hata bila vita nini na bado na survive.
yeah.
Yeah, yani hiyo nimependa sana pale.
Sawa. Unajiona wapi Bwana Moses Kimwaga baada ya kama miaka miwili mbele hivi, kwa sababu tayari ushaingia na upo kwenye hatua za mwisho kuweza kumaliza maliza elimu yako, unajiona wapi kwenye hususan kwenye eneo hili la industry ya muziki?
Ya muziki. Mimi nilichojifunza kwenye industry ya muziki kikubwa ni uwekezaji tu, hakuna kitu kingine. Yaani licha ya kuwa unaweza ukawa na kipaji kikubwa, lakini pia uwekezaji unahitajika sana. Yaani mimi naweza nikawa naimba vizuri sana, lakini kama sina mtu ambaye anaweza kanishika mkono kunitoa hapa kwenda sehemu nyingine, au mimi mwenyewe nikawa na kipato ambacho kinaniwezesha kumove on, kufanya promotion ya nyimbo zangu zikitoka, bado itakuwa ni changamoto ile ile. Lakini kwa the way ambavyo mimi najiona wapi ambapo nitakuwa baada ya miaka miwili mbeleni, mimi nafikiri itakuwa mahali sahihi, kwa sababu cha kwanza nimetambua kipaji changu katika wakati sahihi, ambao sasa hivi naufanyia kazi, licha kwamba bado naendelea na masomo, lakini kazi pia naendelea kuzipush.
Wakati sahihi. Ndio.
Kwa nafikiri naweza nikawa kwenye Miaka miwili naweza nikawa kwenye stage ambazo na wish siku moja niwe.
Sawa, na unahitaji nini labda kutoka kwa Tanzania, support labda kwa wengine ambao wanatusikia hivi sasa, inawezekana umependa kile ambacho umekifanya. Unahitaji kitu gani kutoka kwao kusaidia kwenye maeneo yapi?
Kikubwa ni support tu. Yaani watu waendelee kusupport kama hivi tunatoa kazi, waendelee pia kama watu wa media mbalimbali wanatusikia, watu support kupiga kazi zetu, kwa sababu sasa nia ya kufanya kazi zetu sio kwamba zikae tu kwenye simu zetu tu enjoy au wasikilize familia zetu tu, hapana. Nia yetu ni kwamba nyimbo zetu tukizitoa ziweze kuifikia jamii. Watu waweze kupata ujumbe ambao tumelenga kufikishia, kwa sababu nia ya kufanya hizi kazi sio kwamba tunatafuta labda kuwa maarufu, hapana. Bado tunaponya pia mioyo ya watu wengine. Kama nyimbo yangu ana enjoy nilivyozungumzia ushuhuda mkubwa ambao maisha ambayo nilikuwa nimepitia hapo katikati.
Ndio.
Kwa hiyo pia kuna mtu mwingine ambaye anapitia. Kwa hiyo ujue kwamba ukipitia changamoto fulani sio mwisho. Kuna wakati utaenjoy kwa sababu Mungu ni yule yule ambaye jana, leo na kesho pia. Kwa hiyo naye pia ataenjoy. Hivyo kwa watu naomba waendelee kusupport, lakini pia ya kikubwa unajua kwenye hii industry kama nilivyozungumza kwamba ni uwekezaji. Mtu mwingine akiona bwana Moses Kimwaga una kitu anaweza akawekeza pia, tukafanya kazi, huduma ikasonga, lakini pia maisha mengine yakaendelea mbele.
Ndio. Aya, sawa. Sisi tunamaliza maliza hapa kwenye eneo hili la Young Professor, labda neno lako la mwisho, alafu tutaondoka pia na kuna nyingine ile inaitwa Boss Yesu, ile tutasikia hapa. Neno lako la mwisho la kuweza kuhitimisha kwa wale ambao wametusikiliza, ambao wamekusikia pia.
Kwa ambao wananisikiliza kwa wakati huu, nafikiri jambo la msingi ni kuendelea kunifuatilia tu kwenye mitandao yangu ya kijamii. Pale Instagram natumia official Moses Kimwaga, lakini Facebook Moses Kimwaga na YouTube pale natumia Moses Kimwaga. Kazi zangu zipo kule, waendelee tu kukaa karibu na mimi, waendelee kunipa support, kusikiliza nyimbo, kwa sababu pia kuna baadhi ya videos ziko pale, waendelee pia kuzitazama, na nafikiri ndio itakuwa hatua yangu kubwa sana kutoka kwao.
Twitter kule haupo kama tajiri kule haupo Twitter.
Twitter bwana nilikuwepogi, lakini nikaona kule competition ni kubwa sana.
Sasa mtu atakuuliza TikTok nako hauko, hauko.
TikTok.
Mwingiliano, unajua kule mwingiliano sio mkubwa sana.
Snapchat nako hauko. Bwana
TikTok labda ndo nipo. TikTok kule bwana Moses Kimwaga anapatikana.
Aya, tumruhusu DJ Patkati search hapo Boss Yesu. Kutoka kwa Moses Kimwaga tunamalizana nayo Boss Yesu.
Nafikiri tupige kama sio Boss Yesu, hiyo ni project ambayo tutafanya tena next time nafikiri, yeah.
Kama sio? Aya, kama sio.
Kama sio.
Aya, kama sio,
Judy, oh?
kama sio kutoka kwa umesemaje Kimbunga kama sijakupata vizuri hapo?
Ni kwa nani ile kama sio, labda nikajua unapiga ile kama sio, nikataka niunganishe. Ndio maana nikatulia. Ndio maana nikatulia. Unajua nikiona hii mic inapata mzuka.
Hebu tuache tafadhali bwana. Kama sio uhuru tungepata wapi? Au
Sijamaanisha.
bwana. Tupo sawa sawa. Aya, tumruhusu Patkati hapa, alafu sisi tutarejea hapa kwenye eneo jingine kabisa. Tumeaganagana hapa na Moses Kimwaga.
Kama sio juhudi zako Baba, kama sio juhudi zako Baba, kama sio juhudi zako Baba, ukombozi tungepata wapi? Kama sio juhudi zako Baba, kama sio juhudi zako Baba, kama sio juhudi zako Baba, na uzima tungepata wapi? Nilitabiriwa mambo mabaya, nikapewa mengi hata majina, lakini kwa wema wako Baba umeniponya, umenilinda, nashukuru kwa wema wako.
Kutoka Kawe Beach, Dar es Salaam. Hii ni 101.5 Times FM.
Kama sio juhudi zako Baba, kama sio Baba, kama sio juhudi zako Baba, wewe ni Mungu wetu, kama sio juhudi zako Baba, hakika ukombozi tungepata wapi? Kama sio juhudi zako Baba, kama sio Baba, kama sio juhudi zako Baba, wewe ni Mungu wetu, Juhudi zako Baba, hakika na uzima tungepata wapi? Nikikumbuka mbali nilikotoka, nikikumbuka kwa Farao Misri, nayakana maisha yale, natema mate chini, ule gizani, utumwani, hakunaga jema. Ni kwa neema yako Baba, umeniponya, umenilinda, umeniweka huru, kweli umeniokoa, nashukuru kwa wema wako. Kama sio juhudi zako Baba, umenipa furaha, kama sio juhudi zako Baba, umenitoa mbali, kama sio juhudi zako wewe, ukombozi tungepata wapi? Kama si wewe Baba, kama sio juhudi zako Baba, kama sio juhudi zako Baba, umetutoa mbali, kama sio juhudi zako Baba.
Kutoka Kawe Beach, Dar es Salaam, hii ni 101.5 Times FM. Kutoka Kawe Beach, Dar es Salaam, hii ni 101.